Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha Sifu Nasi Leo ambacho kinakuja kwako kutoka hapa Tossy Media Channel kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili jioni. Na leo nipo naye mgeni wangu Bwana Wiko, kaka Wiko, William Cosmas, ila anapenda kujiita Wiko.
Naam.
Uko poa?
Bwana ni mwema. Bwana mi pia nimefurahi sana kufika Tossy Media Channel, lakini pia namshangilia Bwana kwa sabato hii nzuri.
Nimefurahi kukuona. Amen, amen. Ni kwa nini unajiita Wiko?
Ni watu ndio wananiita hivyo. Mimi naitwa WILSON COSMAS. Sasa wakaamua kuchukua ile W ya kwanza na ile C wakaamua kutengeneza Wiko.
Okay.
Sasa nikawa Wiko, na nilipokuwa advance ndio jina lilianzia sana pale kwa Wiko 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 Wiko.
Wiko, okay.
Sasa ndio ishakuwa Wiko.
Okay. Asante, nafurahi kujua hivyo.
Namna.
Na najua unapenda kuimba. Basi tutakuwa na mazungumzo kadha wa kadha tunapoendelea na uimbaji na Bwana Wiko, na kwa sasa tuingie moja kwa moja kwenye kumsifu Mungu kwa njia ya wimbo.
Amen.
Na wimbo wa kwanza unasema nini?
Najua katika historia ya mziki kuna kisa kimoja wanakipenda, kisa cha ukombozi. Toka nimezaliwa ninaposikia kisa cha ukombozi kinanifanya nimfikirie huyu Yesu ni mtu wa namna gani tangu kuzaliwa kwangu.
Okay. Amen. Amen.
Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kusikia historia ndefu tena nzuri tena yenye kushangaza ikafananishwa historia yake Yesu Kristo iliyonivutia leo niuandike wimbo wangu huu leo. Nimejifunza mengi kupitia habari hizi za Yesu. Alikoma akiwa mtiifu kwa watu wake, mnyenyekevu tena mpole, tena rafiki wa watu. Aliwaponya wagonjwa, alifufua wafu, aliwalisha watu maelfu. Nami pia hapa ameniponya, nimeamini, nashuhudia ukuu wa jina la huyo Bwana Yesu. Acheni nami nishike kinanda changu, sauti yangu juu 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 niimbe, sababu ametenda ishara kubwa, na leo anatenda juu yangu. Ninapopotea anirudisha kwenye njia na kuzifanya njia zangu ziwe salama. Ninapopotea anirudisha kwenye njia na kuzifanya njia zangu ziwe salama. Alipomaliza kazi yake kubwa duniani, kajitoa kafara gharama kubwa juu yetu, ulimwengu wote ukaneemika tena, tumerudishiwa tumaini, uzima Bika dawa ya dhambi tumepewa katika damu yake huyo Yesu. Acheni nami nishike kinanda changu, sauti yangu juu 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 niimbe, sababu ametenda ishara kubwa, na leo anatenda juu yangu. Ninapopotea anirudisha kwenye njia na kuzifanya njia zangu ziwe salama. Ninapopotea anirudisha kwenye njia na kuzifanya njia zangu ziwe salama. Ninapopotea anirudisha kwenye njia na kuzifanya njia zangu ziwe salama. Amina.
Asante Bwana Wiko kwa wimbo huo unaogusa sana. Wimbo mwingine unasemaje?
Naam, na unaweza ukawa unafanya vizuri katika maisha yako, Tossy Media ikaenda vizuri.
Okay.
Lakini usijue anayekunyunyizia hizi baraka ni nani. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, ninapokuwa katika jangwa, ninapokuwa katika magumu, ni nani anyunyiziaye maji? Uninyunyiziaye maji.
Wow.
Nakupenda Yesu.
Uninyunyiziaye maji. Bwana Wiko.
Naam, naam.
Asante sana. Ngoja tuangalie huyu atunyunyiziaye maji.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, ndivyo mimi nilivyo, huachi ninyauke, uona kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo Huachi ninyauke, ona kupenda na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda. Na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda.
Haleluya.
Amen.
Mnyunyizi wangu nakupenda. Wow. Wimbo gani mwingine Bwana Wiko?
Oh,
Sasa kabla hatujaenda kwenye wimbo huo,
naam.
ni lini ulipotambua kwamba wewe unapenda kuimba?
Nilitambua hilo baada ya kuwa nimejitambua, yani nimeanza kupata utambuzi kutoka katika utoto, yani baada ya kuzaliwa mtu anaanza kuongea, anaanza kwenda katika hatua ya kujifunza mambo kadha wa kadha. Nilijikuta ya kwamba ninaimba, na watu wakaniambia, unajua kwenye maisha pia watu ni msaada mkubwa katika maendeleo yetu.
Yeah, ni kweli.
Na watu wakaniambia unaimba, unajua kuimba, na unapenda kuimba, na hivyo nikawa najikuta naimba mimi na wazazi wangu wakawa wanani inspire sana kuimba, na tukawa tunaimba pale nyumbani, tunaimba, mama anatunga nyimbo, naimba, mama anatunga nyimbo, tunaimba. Lakini nikajikuta mimi pia na be inspired. Mama akaniambia, akawa ananiambia mbona mama na mimi nataka kuimba nyimbo za kwangu. Akaniambia unataka kuimba nyimbo za kwako? Nikasema ndio mama. Akasema na hebu jaribu kutengeneza nyimbo zako tuone ambavyo zitakuwa.
Na kipindi hicho mama alikuwa anaimba kwaya.
Kawa anaimba kwaya na anafundisha kwaya pia, alikuwa anafundisha kwaya, alikuwa ni mwalimu wa kwaya mama.
Okay. Hey, alikuwa ni mwalimu. I see.
Kipindi hicho alikuwa anafundisha kwaya. Kwa hiyo akawa anani-inspire, na nikatunga wimbo mmoja. Kikweli, tunga wimbo mmoja na mama akausikiliza, akanichukua nikiwa mtoto mdogo adventurer, akanipeleka kwenye kwaya wakubwa, akaniambia huo wimbo wafundishe hawa.
Okay.
Ilikuwa wakati mgumu, lakini ilipatia uzoefu, na hapo ndipo safari yangu ya kuanza kuimba ilipoanzia. Nikawafundisha ile kwaya na mama akasema unaweza
Unaweza. Unajua wazazi ni nguvu tosha ya kuweza kutufanya tuendelee mbele.
kabisa
Na kama ndugu mpenzi mtazamaji, wewe ni mzazi, unaweza ukaibua vipaji katika maisha ya wanao. Lakini kama utaamua kuvizima basi vitazimika.
kabisa.
Lakini kwa wachache ambao kuna watoto wengine wachache ambao hata ukijaribu kuvizima vinashindikana kuzimika.
Haiwezi kuzimika kwa sababu ni kitu cha ndani ambacho imparted by God.
Kwa hiyo
Ni Mungu mwenyewe ndiye kakiweka. Kwa hiyo ukikiendeleza hicho ndio mafanikio yake.
kakiweka. Amina, amina.
Naam.
Kaka Wiko, wimbo mwingine ni upi kabla hatujaingia kwenye somo? Tunaenda kuimba wimbo na baada ya hapa tutasikiliza maneno mafupi kutoka katika Biblia kupitia mtumishi wa Mungu Bwana Wiko, na tutaendelea na kipindi tena cha uimbaji kwa muda kadhaa wakati tutakapokuwa tukiendelea na kuelekea katika misho ya kipindi chetu. Nadhani kwa sasa tupo katikati kabisa ya kipindi chetu. Wimbo gani ambao unatamani?
Ninataka kumwambia mtazamaji ya kwamba katika maisha unaweza kuwa sehemu wakawa wanapita watu wanapewa zawadi, wanapewa zawadi, wanapewa zawadi. Katika kugawiwa zawadi wote, unashangaa wewe ukarukwa, usipewe zawadi.
Yeah.
Unaweza ukajiuliza kwa nini huyu mtu ameniruka,
Au usitambulishwe huko,
au upo katika sehemu alafu usitambulishwe. Huaga ni scenario moja ambayo kidogo huaga inaleta utata sana. Umenionaje? Au kwa nini watu wagawie wote alafu mimi nisipate? Au kwa nini wamechaguliwa wote mimi sijapewa?
Naam.
Ndivyo hivyo ilivyo katika maisha yetu. Huwa tunatamani Bwana anapokuwa anagawa baraka asitupite.
Amen.
Usinipite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi.
Unapozuru wengine katika sabato ya leo, na katika utakatifu wa sabato hii, usinipite.
Usinipite.
Usinipite Mwokozi unapozuru wengine, nami pia nibarikiwe, nami pia unisikie. Wimbo namba 22.
Amen.
Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale,
Amen. Amen. Karibu kwa somo.
Bwana Tossy, katika maisha kuna mambo ambayo yanatutia ugumu kuielewa, na kuna mambo ambayo yanachanganya kidogo.
Naam.
Inawezekanaje kuwa umezaliwa alafu ukafanikiwa kutoka dunia kuja duniani, lakini bado ukakuta mambo hayajatengenezeka,
Kama dunia inazama hivi.
Kama dunia inazama, mbona kama mambo hayako sawa? Na wakati mwingine tunaweza kujiuliza, na maana Mungu hakujiandaa na kuumba hii dunia ili tuje tuishi vizuri,
Alituleta leta tu.
Alituleta leta. Inawezekanaje kuhamia kwa nyumba ambayo bado hata paa haijatengenezeka? Mchakato wa kuumba vitu na kutengeneza vitu katika maisha yetu huwaga ni gradual. Na bado Bwana anaumba, brother. Bado Bwana anaumba. Na bado Bwana anatengeneza. Ndio maana vitu havikutokea vyote kwa wakati mmoja.
Umelala unaamka unakuta kila kitu kishakamilika.
Vitu vinatengenezeka. Tatizo ni kwamba tunapokuwa tunaona ukiwa tena utupu, tena giza, tunachanganyikiwa, tunaona hii sio sehemu sahihi ya kukaa.
Ndio,
Kumbuka mambo yote huanza utupu, tena giza, na hakuna kitu ambacho hakipo. Nataka tafakari jambo fulani katika Biblia na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mbinguni, asante kwa fursa ya pekee ambayo umepatia wana wako katika Sabato hii. Tufundishe ya kwamba upo na unaumba. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen.
Mwanzo 1 ni miongoni mwa mafungu ambayo mimi nayapenda. Ninapochukua Biblia yangu huwa ninapenda kusoma. Bwana Tossy.
Naam, naam kaka.
Mwanzo 1 fungu la kwanza. Nisomee fungu la kwanza, alafu usome fungu la pili, alafu usome fungu komea fungu la pili. So soma fungu la kwanza na la pili.
Okay, Mwanzo 1 fungu la kwanza, fungu la kwanza kabisa katika Biblia.
Biblia nahisi na kila mtu amelikalili na tunalifahamu.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Najua umelikalili toka utotoni mwako hili fungu. Lakini kuna mambo hapa ambayo huenda hujawahi kuyafikiria katika fungu hili. Fungu la pili linasemaje?
Inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaka Tossy na mtazamaji hapo, na kuna kitu ambacho ninahitaji kukuambia hapo mwanzo.
Okay.
Katika ugumu wa maisha tunayoyapitia, katika nyakati mbalimbali ambazo zinatufuata, huenda hapo mwanzo ndio ilikuwa na shida.
Okay.
Somo la leo ninaweza kulipatia kichwa kinasema hapo
mwanzo. Hapo mwanzo.
Katika maisha yako hapo mwanzo ndiyo kila kitu. Katika maisha yako Kaka Tossy, hapo mwanzo ndiyo msingi wa kila kitu. Kama studio ya Tossy Media, hapo mwanzo hapo mwanzo ndiyo tutaangalia.
inapoanza,
Wengi hapo mwanzo zetu zimetuharibia mustakabali wa maisha yetu.
Amen, amen.
Wengi wetu hapo mwanzo zetu zimetufanya tusione mwisho.
Hakika.
Kwa nini? Mara nyingi hapo mwanzo huwa kuna giza. Mtazamaji, mara nyingi hapo mwanzo huwa ni utupu. Mara nyingi hapo mwanzo huwa kuna hali ya kutokuwa na kitu kinachofurahisha.
Amen.
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Na hii ndiyo ambayo inamfanya mtu fulani akate tamaa na akaendelea kuwa mwanzo na asisonge mbele.
Maana yake hata sasa inaweza ikawa ni mwanzo bado.
Bado ni mwanzo. Kuna kitu ambacho unafikiri ya kwamba kinapaswa kuwa hivi, lakini bado ni mwanzo. Hapo ni mwanzo.
Amen.
Hapo mwanzo ukianza nayo vizuri ndipo ambapo utaona mbele. Kaka Tossy, hapo mwanzo Mungu
Naam. aliumba. Hapo mwanzo.
Nataka Hapo mwanzo Mungu.
Mungu.
Ni mara nyingi hapo mwanzo zetu hazina hilo neno
Mungu. Hapo mwanzo shetani.
Kuna hapo mwanzo biashara yangu, hapo mwanzo watoto wangu, hapo mwanzo familia yangu, hapo mwanzo masomo yangu, hapo mwanzo vitu ambavyo havina msaada wa kuja kutupatia nuru. Fungu la 3 linasema, huyo Mungu akasemaje?
Mungu akasema iwe nuru.
Iwe nuru. Huyo Mungu ndiye atakayesema iwe nuru, Kaka Tossy.
Amen, amen, amen.
Huyo Mungu katika giza ndiye atakayesema iwe nuru.
Hallelujah.
Kwa sababu hapo mwanzo umeweka kitu kingine ambacho sio Mungu.
Amen.
Ndio maana uumbaji wa mambo yako umekuwa mgumu. Mungu anao uwezo. Kumbuka Mungu ndiyo kila kitu. Kumbuka Mungu ndiye muasisi. Kumbuka Mungu ndiye atakufikisha mwisho. Bahati mbaya mtazamaji, umeanza hapo mwanzo biashara yako. Hapo mwanzo masomo yako, ukatanguliza mbele kile ambacho sio cha kwanza. Mwanzo wa Biblia unatuonesha kipi cha kwanza. Hapo mwanzo Mungu.
Amen. Hallelujah. Yeah.
Unajua Mungu anapokuwepo katika maisha yako, Kaka Tossy, ndiye ambaye baada ya kuona sasa, kwa sababu mianzo yote huwa ina giza. Mianzo yote na mambo yetu katika maisha yetu, unapoanzisha kitu, huenda biashara yako, ndoa yako, unaona ni giza tena utupu. Nani sasa aseme na iwe nuru? Nani sasa aseme iwe nuru? Katika sabato ya leo na pumziko takatifu hili, ninakupendekezea kuanza na Mungu.
Amen. Amen.
Kupendekezea kwamba huenda mwanzo wako umeanza vibaya, lakini huyu Mungu ambaye alisema hapo mwanzo anaumba tena.
Amen.
Na anaweza kutengeneza tena.
Amen.
Na anaweza kuyarekebisha tena. Utasema kaka Wiko, inawezekanaje? Nishaenda mbali sana. Mbona mambo yameshaharibika sasa? Mbona mambo kama sasa yananilemea? Ndiyo nilianza mahusiano yangu bila Mungu. Ndiyo kaka Wiko, nilipompata mke huyu nilimpata katika njia sio sahihi. Ndiyo kaka Wiko, biashara yangu imeanza haina Mungu, maana hata hivyo simtangulizi Mungu katika mapato yangu. Ndiyo kaka Wiko, maisha yangu yameanza bila Mungu. Lakini ngoja nikwambie, Mungu anaihesabu kama hapo mwanzo.
Amen. Amen.
Fulani kwamba Mungu yote hayo ana uwezo wa kuyarudisha, akasema hapo mwanzo.
Amen.
Anza sasa na useme hapa mwanzo.
Mwanzo. Amen. Amen. Amen.
Anza sasa na useme hapa mwanzo. Mungu akafanye kitu na alete nuru katika giza la ndoa yako, na aweke nuru katika giza la mahusiano yako, aweke nuru katika giza la masomo yako, aweke nuru ili pambazuko liwako. Lakini ngoja nikwambie, kama Wakristo hatuwezi kuwako nuru kama Roho wa Mungu hajatulia katika maisha yetu. Yesu mwenyewe akasema katika Matendo 1:8, mtapokea nguvu. Huenda unateseka katika namna fulani ya dhambi ambayo unashindwa kuitatua. Imekuwa ni giza, imekuwa ni ukiwa. Habari njema ni kwamba Roho ya Mungu imetulia juu ya vilindi vya maji.
Amen. Amen.
Mualike Roho Mtakatifu, atakupa nguvu za kushinda. Huyo Roho peke yake ndiye kiongozi wa mambo yote katika maisha yetu.
Amen.
Na katika sabato ya leo tutamwomba Bwana atupatie Roho Mtakatifu ili ya kwamba atupatie nguvu na mianzo yetu, na katika kila namna atuongoze yeye.
Amen. Amen.
Na tuombe. Baba Mungu Mtakatifu, asante kwa sabato ya leo. Asante kwa sababu unatupenda. Tumeenda mbali, tunakiri tumeenda mbali. Mungu wetu, tumetangulia mbele mno, lakini kibaya ni kwamba tulienda na mianzo yetu ikawa ni maslahi yetu, ikawa ni maisha yetu wenyewe, ikawa ni mafanikio katika biashara zetu. Mungu, tuliwaza faida cha kwanza ili ya kwamba tukajineemeshe sisi, lakini tukasahau hapo mwanzo Mungu.
Amen.
Ee Mungu Mtakatifu, tunakuja kwako uliye na uwezo wa kuyaumba tena na kutufanya tuanze upya pamoja nawe. Tuko tayari mimi pamoja na mtazamaji kuanza katika mianzo ambayo Mungu utakuwako. Tupate Roho Mtakatifu, roho itakayotulia katika maisha yetu, ikituongoza na kutusadikisha katika haki yote, akituelekeza kuyatenda yaliyo sawasawa na mapenzi yako. Neema yako yatosha, tunaomba kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Asante sana Bwana Wiko.
Amen.
Kuna wimbo unaitwa Huyu Roho Mtakatifu Abadilisha Maisha. Nadhani tuuimbe huo. Huyu Roho Mtakatifu tukimpokea atatufanyia mwanzo wetu usiwe na giza tena, na iwe nuru. Nimebarikiwa na somo lako. Naamini ndugu mpenzi mtazamaji, hata wewe umebarikiwa. Ungana nasi tunapoelekea katika misho ya kipindi chetu hiki. Mungu akubariki sana.
Njoo uonje uzoefu wa nguvu za Mungu, Muumbaji, mtawala wa nyakati zote, ametupatia sote Roho Mtakatifu, kiongozi, mtawala wa nyakati zote. Huyo Roho Mtakatifu hubadilisha maisha, mpokee leo ndugu, akuumbe upya. Yale yaliyo magumu kwako atarahisisha, atakupa nguvu za kuzishinda dhambi. Huyo Roho Mtakatifu hubadilisha maisha, mpokee leo ndugu, akuumbe upya.
Nguvu za kuzishinda dhambi, atakupa nguvu za kuzishinda dhambi, na atakupa nguvu za kuzishinda dhambi. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo.
Basi Bwana Wiko, Roho Mtakatifu hakika anabadilisha maisha yetu.
Kabisa kabisa. Naam.
Lakini jambo linalonifurahisha ni kwamba baada ya kazi zote ambazo tunazipitia, shida zote tunazoziona hapa duniani, hatimaye
Naam. Hatimaye
tutafurahi.
Amen, amen, amen. Na huwa nawaza unaweza kufanya mengi ukahubiri sana hapa duniani, unaweza ukafanya vitu na tukasema
Yeah.
lakini ikiwa tu utakosa pale,
Kwisha habari yako.
kwisha habari yako.
Unadhani tuimbe wimbo gani ambao unaongelea hii kitu?
Kwa sababu tunapambana brother, tunapambana ili injili ifike. Natamani ya kwamba kama sisi kama wavunaji watafurahi, unajua pale wavunaji watafurahi, pale furaha tutaipata.
Wavunaji watafurahi. Okay.
Furaha tutaipata.
Sawa.
Namba 179 na upenda. Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu jumbe wetu Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno.
Wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha hata milele.
Wakati wa mavuno,
Furaha, furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno.
Wakati
Wa mavuno.
Wakati
Wa mavuno.
Bye.
Karibu tena kwa siku nyingine.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Muda huu tunapofunga kwa leo, ungana nasi tena katika shughuli zingine na katika mambo kadha wa kadha na katika vipindi vingine, na tuongoze, tusaidie, tufanye sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Basi barikiwa. Hebu tumwambie mpenzi mtazamaji bye.
Bye.
Kwa heri kwa sasa.
Heri kwa sasa, lakini sio mwisho.
Yeah. Kuna vipindi vingi hapa katika Tossy Media. Kumbuka ku like, ku comment, kusubscribe, kisha kushiriki kwa wengine waweze kubarikiwa na vipindi kutoka hapa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi ni Baraka Tossy na Bwana Wiko William Cosmas. Asante.